Ilikuwa ni mechi ya kisasi, lakini kisasi kimeshindikana kwa Singida Big Stars hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Singida Big Stars shughuli yake inamalizika kwa kufunga mabao 2-1 dhidi ya Azam FC. Nipo na Pasckal Kabombe, Mtanzania mwenzangu, mwana Afrika Mashariki mwenzangu ambaye alikuwa katika chumba cha matangazo kwa dakika 90, aliweza kutupa hadithi ile ya dakika 90. Kwema?
Bana, mimi niko vizuri na nimeshuhudia moja kati ya mechi nzuri sana msimu huu.
Na kweli uko vizuri. Naam.
Inaonekana jana na leo tumepata mechi zile ambazo kweli ni za ligi kuu ya Tanzania.
Hapa katika dimba la Azam Complex.
Kabisa kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Naam.
Pascal, tuanzie hapa. Dakika 90 umezitangaza, sawa, tumeona. Kwa upande wako kiufundi ilikuwa ni dakika 90 za namna gani?
Kwa kweli ilikuwa ni mechi ngumu, ilikuwa ni mechi kama vile ya fainali. Yaani ilikuwa ni mechi ambayo kila timu ilikuwa inaona inaweza kumfunga mwenzake. Mbinu zilikuwa sawa, sabu zote unaona kila sabu iliyofanya ilikuwa ni ya kiufundi. Kwa hiyo wote kwa kweli wamepambana sana. Yaani ni mechi ambayo yoyote yule angeweza kufungwa. Yaani hata ingetoka sare bado ingekuwa fair to result, lakini juhudi za binafsi za Azam, wachezaji wake wote, hata wao Singida wamefanya juhudi kubwa sana, lakini haikuwa bahati kwao. Pengine unaweza kusema kipindi cha kwanza ilikuwa ni bato ya Kakolanya na Dube, zaidi ya mipira mitano Dube akiipiga, Kakolanya anaicheza. Kwa hiyo ilikuwa ni bato kubwa sana kati yao wawili, kati ya mshambuliaji na goalkeeper. Lakini katikati uliona vurugu nyingi zilikuwa pale, mpira ulikuwa na kasi na nini. Kwa hiyo kiukweli kulikuwa kumechangamka sana.
Imeonekana kama kipindi cha pili Singida alikuwa na uhai zaidi, lakini dakika za jioni wanakuja wanaruhusu bao. Hii ilikuwa ni kujiamini kupitiliza kwamba wana uwezo wa kupata bao la pili baada ya kusawazisha, ama ilikuwa vipi?
Hapana, sio kujiamini, ni kwamba walikuwa wanaona wana uwezo wa kupata goli. Kwa wakati wenyewe wanafikiria kupata goli, ndipo ambapo na wenyewe wakashambuliwa. Kwa hiyo ni unasema ukiguliza concentration kidogo tu ndipo mwenzako na yeye pia, kwa sababu na Azam na yeye anataka goli. Uliona sababu ambao walifanya wachezaji walioingia wote wameongeza spidi. Kwa hiyo ni kila mmoja alikuwa anaitamani goli. Lakini pia kizuri kwenye mechi ya leo bana, amefungwa magoli mazuri sana. Magoli mazuri kwa wale ambao watakuwa wanapitia magoli, hizo clip ukizisikiliza utagundua kwamba magoli kweli ya leo yalikuwa sawa sawa.
Ile ya Cheikh Sidibe ile moja kwa moja akafanya kama kaigusa akaiachia hivi hivi, ilikuwa au tuseme kwenye magoli matatu, goli gani kidogo lilikuinua mpaka ukasema hatari hii leo?
Magoli yale mawili ya mwanzo yalikuwa magoli mazuri sana. Kutokana na umbali na alivyopigwa na nini, alikuwa mazuri. Lakini goli la ushindi bana linakuwa tamu kuliko mengi.
Jioni
Yani unapiga kwa jio. Unajua sometimes uko kwenye una vibe ile la kutangaza ile jioni, yani kunakuwa kuna OO kama 30 pale hivi. Yani inakuwa O, inakubali.
unaivuta ile
Yani ukiwa wakati unatangaza ile inakuja, yani unajikuta umepiga OO nyingi sana pale, lakini ilikuwa ni kwa sababu ndio goli lenyewe ndio hivyo, dakika zile za nyongeza, ilikuwa dakika 90 jumlisha 3 ile kati ya 5. Kwa hiyo ulikuwa unajua ni goli ambalo kwa kweli limekwenda kuwapa uhai kabisa Azam FC, na huoni kama lingeweza kurudi kwa haraka haraka. Kwa hiyo goli la tatu kwa sababu ya kuamua mchezo limekuwa zuri kwa mtangazaji. Lakini kwa maana ya ufungaji yale mawili yale hatari hatari.
yale mawili. Sasa kati ya lile la Cheikh Sidibe na Marouf Tchakei, lipi ambalo lilitumia o nyingi zaidi?
Ali alikuwa na o kwa sababu silikuwa bado kipindi cha kwanza.
Si ndio kama ile vibe sasa kati ya Marouf Tchakei na Cheikh Sidibe, lipi lilikuamsha kwenye kiti zaidi? Maana alikuwa mbali kweli kweli.
Bana bado goli lile la mwisho la lile la Nado, lile la Nado ndo liliniamsha kwenye kiti kutokana na muda wenyewe jinsi ulivyokuwa.
La ushindi. Sawa sawa. Sawa sawa. Pascal, kwa upande wa wachezaji tumetizama kila mmoja alikuwa anacheza kwa wakati wake. Nani alikuwa na mchezo mzuri zaidi kwa upande wako katika dakika 90?
Naweza kusema Sidibe kwa upande wangu alikuwa na. Unajua kabla mchezo huu Sidibe alikuwa na assist 2. Alafu kaingia leo kafunga goli. Kwa beki wa kulia kuwa na katika michezo mitatu ameshughulika kwenye magoli matatu, si kitu chepesi chepesi. Tunakiona kwa wachezaji wachache sana kama hivi yao, naona naye ana assist nadhani 3, kama niko sawa. Sije nikamjazia, ziko 3.
Na anakwenda kuwa anakuwa kinara wa assist kwenye klabu ya Young Africans
Kama ambavyo pia Sidibe ni kinara kwa upande wa Azam FC.
wa Azam FC.
Sema mmoja beki wa kushoto, mwingine beki wa kulia. Kwa ni vitu ambavyo hatujavizoea kwamba kwenye ligi wanaanza watu alafu assist wanaanza kwa mabeki, japo kuna msimu pia Shomari alifanya vizuri sana kwenye eneo hilo, lakini naona msimu huu wageni kidogo wanawachachawiza wenyeji. Kwa hiyo Sidibe kwangu alikuwa vizuri sana leo, free kick alopiga, namna ambavyo alikuwa akipandisha mashambulizi, kona zake alizopiga japo mmoja haikwenda vizuri sana, lakini unaona uchagizaji wake namna ambavyo alipambana. Kwa hiyo ukiniambia nichukue mmoja nitaenda na Sidibe. Yes.
Pascal, pia hili inaonekana kelele zilikuwa nyingi sana kwa Alassane Diao, wanamuita Lukaku. Kila mmoja anazungumza kwake, lakini kuna wengine wanasema kwamba ile performance ambayo walikuwa wanaitegemea Kwenye mchezo wa leo haijafikia asilimia walau 50. Kwa upande wako Alassane alikuwa katika mchezo wa namna gani?
Sasa sijui alikuwa anamfananisha na mchezaji gani au walimuona wapi kukompea na mchezo wa leo, lakini kwa mimi ambaye nilisafiri naye kwenda Arusha, nikamwona kwenye mechi ya kirafiki na Mbuni, na leo mimi naona amecheza vizuri. Amecheza vizuri sana, amecheza winga ile, unaona ana mbio, yani ana mbio, unajua kikawaida mtu mfupi anakuwa na mbio kuliko mrefu kwenye kusprint ile kwa haraka haraka. Lakini ulikuwa unaona mipira yote ambayo anaiwai wewe kapiga cross, watu hawajamalizia, sasa yeye anafanya nini tena? Maana hizi kupiga cross afu akakimbia ndiye akafunge.
Yeye kazi yake kutengeneza.
Ametengeneza nafasi hazikutumika. Kwa hiyo mimi kwangu kacheza vizuri, ila walohitaji kumalizia ndio hiyo nyingine, ndio zile Dube sasa na Kakolanya, umeziona zile karibu tano zote Kakolanya kazi. Kwa hiyo yeye kutengeneza nafasi za kufunga ametengeneza, cross kapiga, na yeye ni winga. Kwa hiyo mimi kwangu yuko sawa sawa. Ni namna ambavyo unajua kuna kitu sisi hatufanyi kwenye takwimu zetu Tanzania. Ukienda kwenye ligi za wenzetu ambao kidogo zimeendelea, ukiacha mfungaji ambaye tunajua amefunga magoli kadhaa, alafu kuna ule alotoa assist kwamba ametoa assist kadhaa, kuna ule alotoa key pass na yeye pia anahesabiwa. Lakini nje hapo wanaangalia ni nani alitoa pasi ya kufunga goli afu hayakufungwa.
Okay.
Yaani wewe umepata assist, yani assist yako wewe ni kwa sababu ulivyonipigia mimi nilifunga.
Ulitengeneza? Ndio.
Vipi kama ulinipigia afu mimi nikapiga nje?
Hujafunga, ehe.
Kwa hiyo mimi nakunyima wewe assist kwa sababu mimi sijafunga. Sasa unaweza kumkuta huyo mtu ametoa pasi za namna hiyo 20 kwenye msimu, lakini watu hawajafunga.
Hajatumia.
Ila kuna mtu ana assist 12 ndio anakuwa mpiga assist bora. Sasa ukienda kwa watu ambao wanaangalia hizo takwimu, badala ya kumchukua mwenye assist 12 ambaye ameongoza kwenye ligi, atamchukua yule ambaye alitoa pasi 20 ila watu hawakufunga. Kwa atamchukua yule afu atafutafuta mfungaji sasa. Kwamba ukipata mipira 20 kwa huyu bwana na wewe unafunga, basi sisi tunakwenda mbele. Sasa sisi kwenye scouting huwa hatufanyi. Yaani Afrika tuseme kwa ujumla, yani ni nchi chache sana za Afrika huwa zinaangalia mtu wa hivyo ambaye alitoa assist mtu afunge, anapiga pasi mtu afunge, anapiga pasi mtu afunge. Mpaka mtu afunge ndo tunamhesabia kwamba alitoa pasi. Zile ambazo forward kakosa huwa hatuzihesabu. Sasa ukiwa unazihesabu zile kwamba wale wameshinda kuconvert kwa goli lakini pasi ilikuwa sahihi ya kufunga, Alassane kafanya vizuri.
Sawa sawa. Fanya vizuri. Na hawa si wamemaliza nafasi ya 3 4 na walikuwa wawakilishi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Ule uzani uko kama umebalance. Ilikuwa ni mechi ya kiwango hicho.
Kabisa ni mechi ya Premier League, ni mechi ya top 4. Yaani unaona kabisa kweli hii top 4.
Ile battle inaonekana.
Unaona kabisa kweli hii mechi kweli top 4 kabisa, bonge moja ya mechi nzuri, unaangalia uboreki hakuna na mechi ya jana ilikuwa nzuri sana, lakini tofauti ya mechi ya jana na leo, leo hakukuwa na kupoteza muda.
Okay.
Ndio tofauti yake.
Wewe kwa niweka twende.
Yani anayopata una huku, akipata huyu mnaenda huku. Kwa hiyo ndio tofauti, lakini zote ni mechi nzuri, ila leo imekuwa bora sana kwa sababu kila mmoja alikuwa anatafuta goli.
Sawa bwana, mimi nikushukuru sana Pascal Evarist Kabombe.
Shukrani sana.
Huyu ni Pascal Evarist Kabombe, alikuwa mtangazaji wa mechi hii ya leo kati ya Azam FC dhidi ya Singida Big Stars. Mechi imetamatika dakika 90 kushuhudia Azam FC akiondoka na ushindi wa mabao 2-1 na kufanya kile kisasi ambacho Singida walitamani kuingia nacho kiweze kufia hapa, na ule uteja ambao umeanzia Tanga umekuja kuendelea hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Mimi naitwa mtaalamu Aljadaziza Ali Shentembo, ni Tejado, nipo na Bruno Kalolela.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, video production na kadhalika. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.